Nilisema, lakini ingawa inawezekana nikirudia hapa mtakwazika, labda nisiseme, ila niseme nilivyosema da, kwa sababu hapa sitasema mkuu wa mkoa, sije nikakwaza watu wako. Nilisema kitu kingine ambacho kinasumbua mpaka wakuu wetu wa mikoa wanaumiza vichwa ni jambo moja tu. Wanasema ni rahisi kumtoa mtu kijijini ukamleta mjini. Mkuu wa mkoa, kuna kazi ya kutoa kijiji kwenye kichwa cha mtu. Kumtoa kijijini ukamleta hapa ni rahisi, lakini kazi utakayoifanya baba ni kutoa vijiji kwenye vichwa vya watu. Kwa sababu hapa mjini ukienda pale stendi baba, wanakijiji wanashuka kila siku kutoka huko vijijini huko, wanakuja hapa kwenye mji wako hapa. Wakifika hapa wanakuja na vijiji vyao, na kule kijijini wameshazoea miswaki sio ya dukani, wanakata miti. Wakule kijijini walishajizoelea, akimenya viazi anatupa kwenye mashimo. Kwa hiyo wewe hii mitaro uliyochimba hii, wanakijiji wanajua ni mashimo ya takataka, kwa sababu wametoka kule kijijini. Wao kijijini hawaweki takataka kwenye makopo, sio kwenye plastiki, sio kwenye nini. Ndio maana wanakijiji wakifika hapa wakikuta kipipa wanasema hiki kilifaa kuwekea maji hiki, kumbe nyewe mmeweka cha takataka. Kwa hiyo hawa wenye kijiji wanashuka kila siku jioni pale, lakini wakishuka wako nani? Na kijiji kichwani. Kwa wanasambana kijiji humu, wao mawazo yao yote yanakaa kijiji kijiji. Kwa ndio maana ukisema wasivunje miti wanakushangaa, hizo ndo miswaki. Sasa ndio nilikuwa nasema kama tungekuwa tumegundua teknolojia mpya, tungefunga mashine pale stendi baba, pale stendi. Mwanakijiji yeyote akifika pale tumpitishe kwenye mashine, tufurashi kijiji, alafu tusevu mji kwenye kichwa chake, kusudi anapokaa hapa mjini ajue yupo mjini. Ukinywa maji kopo halitupwi hovyo, linawekwa kwenye pipa. Akimaliza kunywa maji aulizie pipa liko wapi, maana mji uko kichwani.